Wa CHAKITA. CHAKITA ni chama cha Kiswahili. Hiki ni chama kipi? Kimeanzishwa mwaka gani? Na chama cha CHAKITA kinahusu nini, daktari?
Asante. Kwanza kabisa kama nilivyotaja ni kwamba mimi ni mwenyekiti wa Chama cha Kiswahili cha Kitaifa CHAKITA, lakini pia kikazi ni mwenyekiti wa idara ya Kiswahili na lugha nyingine za Kiafrika katika Chuo Kikuu cha Kibabii. Chama cha Kiswahili cha Taifa CHAKITA kilianzishwa mwaka 1997 katika kongamano lililoandaliwa na idara ya Kiswahili katika Chuo Kikuu cha Moi. Katika kongamano hilo wataalamu walipokongamana wakafikiria kwamba ni vizuri kuanzishwe chama. Sasa baada ya hayo mazungumzo ya awali, mwaka uliofuata 1998 kukawa na kongamano katika Chuo Kikuu cha Kenyatta. Sasa katika kongamano hilo ndipo CHAKITA ilizaliwa rasmi. Kwa hivyo kuanzia mwaka huo hadi leo CHAKITA ina miaka 26 tangu kuanzishwa kwake. Naam.
Na mbona umezungumza kuhusu kuandaliwa kwa kongamano la kwanza, kongamano la pili, lengo kuu la kuanzishwa kwa kongamano, kuandaliwa kwa kongamano hili lilikuwa ni kuanzishwa kwa chama hiki. Mbona mkaanzishe hiki chama cha CHAKITA?
Asante. Kwanza nitaje kwamba mimi kama mwenyekiti ni mwenyekiti wa awamu ya nne.
Naam.
Mwenyekiti mtangulizi ni Profesa Kimani Njogu, alafu wa pili ni Profesa Ernest Sangai Mohochi na watatu Profesa Mosol Kendagor wa Chuo Kikuu cha Moi. Kwa hivyo mimi ni mwenyekiti wa awamu ya nne ambayo nilitukwa hayo majukumu mwaka jana. Sasa Chama cha Kiswahili cha Taifa, kwanza labda nitaje kwamba kwa nini kilianzishwa.
Naam.
Chama hiki lengo la kwanza kabisa ni kukipigania lugha ya Kiswahili, kuipigania lugha yetu adimu ya Kiswahili ipewe nafasi stahiki. Kumbuka kwamba watazamaji wetu kwamba wanasema titi la mama ni tamu, hata kama ni la mbwa.
Nitaona.
Sasa Kiswahili ni lugha yetu. Sasa hawa wataalam haswa wahadhiri wa vyuo vikuu walikutana na kuamua kuanzisha CHAKITA ili kiwe chama cha kitaifa. Hiki ni chama ambacho kinaunganisha vyama vingine vyote katika nchi yetu ya Kenya katika kupigania nafasi ya lugha ya Kiswahili. Na kutokana na juhudi hizo tumeona matunda yake. Kutokana na juhudi za chama tumeona kwa mfano lugha ya Kiswahili ikipewa nafasi ya pekee ya kuwa lugha ya taifa rasmi, kuwa lugha rasmi ya kwanza katika katiba ya 2010, katika katiba yetu ya Kenya.
Naam.
Kiswahili kuna watu ambao labda hawaelewi hivyo. Ukiangalia kwenye ibara hiyo inayoorodhesha lugha rasmi, Kiswahili ni lugha ya kwanza. Baada ya hapo Kiingereza. Kwa maana kwamba lugha ya Kiswahili sasa, hiyo ni moja kati ya matunda ambayo CHAKITA kimepigania. Pili, sisi kama wanachakita tunapigania nafasi ya Kiswahili katika mitaala, kwamba Kiswahili kifundishwe katika viwango vipi, kifundishwe kwa kina kipi na kifundishwe na nani.
Naam.
Kama CHAKITA tuna sauti yetu ambayo inachangia katika kutekeleza hilo. Alafu pia tunashughulika na masuala ya uchapishaji, kwamba wanachakita ni waandishi maarufu katika nchi yetu ya Kenya, waandishi wa vitabu vya kiada, lakini pia vitabu vya fasihi vya kutainiwa katika shule za upili na hata zile ambazo zinasomwa katika shule katika vyuo vikuu.
Naam.
Kwa hivyo uchapishaji, uandishi pia ni swala ambalo linapiganiwa na CHAKITA. Halafu tunapiga kelele, sisi pia ni wanaharakati, kwa sababu tunatetea Kiswahili chetu, tukiona kinanyongwa tunapiga kelele, na tunashukuru kwa sababu chama hiki kinatambulika kikatiba kwa sababu kimesajiliwa na msajili wa vyama katika nchi yetu ya Kenya.
Naam.
Naam. Najua baadaye daktari tutakuwa tukizungumzia zaidi swala la uandishi na waandishi, manake kwa sasa kuna waandishi hadi ghushi ambao wameandika vitabu vingi ambavyo vinawapotosha wasomaji, vinawapotosha wanafunzi wetu na kadhalika. Lakini umezungumzia profesa, ukazungumzia daktari, ukazungumza kuhusu wahadhiri wa vyuo vikuu na kadhalika. Ni kina nani ndio wanachama wa CHAKITA? Ni watu wenye kisomo fulani pekee ama ni kina nani hao ndio wanachakita?
Asante. CHAKITA kama nilivyosema ni chama cha Kiswahili cha Taifa, kwa maana kwamba kinakubali mtu yeyote ambaye kwanza ni mtaalamu wa Kiswahili. Mtaalamu kwa maana kwamba amesomea Kiswahili, labda yeye ni mhadhiri katika chuo kikuu, yeye ni mhadhiri katika vyuo vya kati, yeye ni mwalimu wa Kiswahili katika ngazi yoyote. Kwa hivyo hao ni wasomi. Pili, chama hiki pia kina wanachama ambao ni wanafunzi. Wanafunzi kwa maana ya wanafunzi wa uzamili kwa maana ya masters, wanafunzi wa uzamifu kwa maana ya PhD holders. Wanafunzi katika viwango vyote vya elimu wanaruhusiwa kuwa wanachama. Tatu, wewe kwa mfano ndugu yangu, wewe unatumia Kiswahili katika kutangaza, wewe unastahili kuwa mwanachama wa CHAKITA. Yaani kwa maana ya wakereketwa wote, watumiaji wote wa Kiswahili. Tuna wanahabari ambao ni wanachama wa Kiswahili. Kwa hivyo chama cha Kiswahili cha Taifa hakibagui. Kuna watu ambao hawasemi Kiswahili lakini wanakitetea.
Naam.
Wao pia ni wanachama, kwamba wanatetea nafasi ya Kiswahili. Viongozi wetu mbalimbali. Kwa hivyo hatupagui. Kila mmoja ambaye anakitumia ama anakienzi Kiswahili ni mwanachama, anakubalika kujiunga na chama.
Ulivyosema Kiswahili kwa sasa ni lugha rasmi, kwa hivyo kila mmoja anazungumza Kiswahili kwa sasa nchini, na ukizungumza kwamba hatubagui, kuna wengi watakaozungumzia kisomo. Umezungumza kuhusu wale maprofesa kwa mfano, madaktari pale, wasomi wa Kiswahili, lakini kuna wengine ambao sio walimu wa Kiswahili lakini wanapenda tu Kiswahili, ama wengine hawajaangazia masuala ya Kiswahili, si wasomi, hawana kiwango chochote cha elimu, lakini wanakipenda Kiswahili. Kuna waigizaji wengi ambao tunawajua ambao wanatumia Kiswahili, lakini ukiangalia kisomo chao kidogo, pengine kilinganishwa na wale uliowataja kidogo, kisomo chao cha chini. Pengine ukizungumza kuhusu kisomo, hao wanachama wa Kiswahili wanapaswa kuwa wameangazia Kiswahili hadi kiwango kipi haswa ndipo waweze kuwa mwanachama?
Kama nilivyotaja mwanzo ni kwamba CHAKITA hakibagui mtu kulingana na kiwango cha masomo. Kwa hivyo kila mtu ambaye, hiki ni chama cha kitaifa cha Kenya, kwa hivyo Mkenya yoyote yule ambaye anatumia Kiswahili kwa ajili ya kutafuta unga, yule ambaye hatumii Kiswahili lakini anakipenda, yule ambaye amesomea Kiswahili, yule ambaye anazungumza kwa kutumia Kiswahili, wote wanakubaliwa kuwa wanachama.
Naam. Kiswahili.
Naam.
Kwa hivyo anafuzu vipi ama akitaka mtu kuwa mwanachama leo navyozungumza, anahitaji kufanya nini haswa?
Kuna ada ya kujiunga, na ada hiyo imepangwa kulingana na viwango. Kama wewe ni mhadhiri wa chuo kikuu, kujiunga kuwa mwanachama wa CHAKITA unalipa ada ya shilingi 2,000 kujiunga kuwa mwanachama.
Naam.
Kama wewe ni mwanafunzi wa uzamili na uzamifu, pia unalipa 2,000 kujiunga kuwa mwanachama. Wanafunzi wa hivi viwango vya chini, shule za upili na shule za kati na kadhalika, wao hatuwatozi kwa sababu tunafikiria kwamba chama hiki kwao kitawalea.
Kitawalea, naam.
Kwa hivyo hatuwatozi chochote.
Naam.
Na pia tunaruhusu wanachama wa shirika, kwa mfano kama West Media wanajiunga kama wanachama kishirika, na kwa hivyo hatulipishi kila mmoja ambaye anafanya kazi katika eneo hili. Kwa hivyo inaweza ikawa shule, inaweza ikawa mtu binafsi akajiunga kuwa mwanachama.
Kwa hivyo shirika hamlipishi.
Tunalipisha 2000 kama shirika. Naam.
Na kuna wengi wanasema kwamba unapojiunga na chama ama muungano fulani, kando na yale ambayo uliyataja, kila mmoja anazungumzia fedha. Pengine nitakapojiunga na chama hichi mimi kama mwanachama, mwisho wa mwezi baada ya kulipia ada ya kujiunga, kuna malipo ambayo nitakuwa nikiyapokea, ama baada ya hapo kuna fedha fulani ambazo nitakuwa nikitozwa kila siku. Baada ya kutozwa huku kuna kitu ambacho nitakipokea. Sasa pengine ikija katika masuala ya malipo, na vilevile utazungumza kuhusu viongozi wa pale, kuna chochote ambacho wanakipata kama viongozi ama kwa kujiunga na chama hiki kifedha?
Asante, asante.
Naam.
Kwa sasa Chama cha Kiswahili cha Taifa hakina mradi unaozalisha au unaoleta hela. Chama kinaendeshwa kutokana na hayo malipo ya ada, na pia tunalipisha ada ya mwaka ya kuuisha wanachama. Ukishajiunga, tuseme umejiunga mwaka huu, mwaka ujao tunatarajia kwamba utauisha wanachama wako ili ukue mwanachama hai. Sasa hizi hela ndogo ndogo ndizo tunazotumia katika kuendesha shughuli za chama. Ukiwa kwa mfano mhadhiri kama mimi wa chuo kikuu, ukitaka kupandishwa ngazi, kuna kipengele ambacho utaulizwa wewe ni mwanachama wa shirika gani la kitaaluma. Na kwa hivyo wahadhiri wanaelewa kwamba moja kati ya manufaa ya kujiunga na CHAKITA ni kwamba utapata alama ambazo zinatuzwa kutokana na hali hiyo, kwamba wewe ni mwanachama wa chama fulani. Na pia kila mwanachama amepewa nambari yake ambayo inamtambulisha katika chama. Sasa hawa watu wengine, kwa mfano kama ni mwigizaji, tutakachokusaidia ukiwa mwanachama wa CHAKITA ni kukutangaza. Kwa sababu tuko na tovuti ya chama. Kwa mfano kama wewe ni mwimbaji, tutakutangaza kwamba kuna mwimbaji fulani ambaye ni mwanachama wa CHAKITA, na kwa hivyo utapata labda wafuasi wengi. Kama wewe ni mfanyabiashara, kwa mfano wewe ni mchapaji wa vitabu, kuna mashirika ya uchapaji wa vitabu ambao ni wanachama. Sasa tunawasaidiaje? Tunawasaidia katika kutangaza, lakini hatuna malipo ya moja kwa moja. Kwa mfano mimi kama mwenyekiti silipwi chochote. Nafanya shughuli hizi kwa kujitolea ili kuendeleza lugha yetu ya Kiswahili.
Naam. Naam, asante. Kuna kongamano ambalo mnaliandaa, na tukizungumza kuhusu makongamano ambayo mmeandaa, kongamano hili ambalo mnaliandaa lini na kwa lengo lipi haswa?
Asante. Sasa CHAKITA tangu kuasisiwa kwake kimekuwa kikiandaa makongamano kila mwaka.
Naam.
Sasa hili litakuwa kongamano la 24 la CHAKITA. Tulikosa kuandaa makongamano kwa miaka miwili kwa sababu ya Uviko 19 ambayo ilisitisha shughuli zetu kidogo. Samahani. Kwa hivyo kongamano hili la 24 litafanyika katika chuo kikuu cha Masinde Muliro MUST tarehe 7 hadi tarehe 8 mwaka huu. Na kila mwaka kongamano huwa lina kauli mbiu yake. Sasa kongamano hili la mwaka huu lina kauli mbiu ya Kiswahili na uchumi wa kidijitali. Kwa hivyo tutakongamana ili watu wataalamu wa Kiswahili, wapenzi wa Kiswahili wajadiliane kuhusu fursa zilizopo za kutumia Kiswahili katika kujikimu kupitia kwa uchumi wa kidijitali. Na hili ni moja kati ya masuala ibuka ambayo yapo kwa sasa hivi, kwamba kila kitu saizi tunaelekea kwenye majukwaa ya kidijitali. Sasa sisi Waswahili tumejiandaaje? Tumepiga hatua gani? Kwa hivyo tutakongamana MUST kujadiliana, kuibua mikakati ya kuhakikisha kwamba Kiswahili pia kinakwenda na wakati. Kwamba kwa mfano kutumia majukwaa ya kidijitali tunauzaje bidhaa zetu?
ambazo zimepakiwa kwa Kiswahili. Kwa mfano, kama wewe ni msanii, mwimbaji, sasa nyimbo zako tunakusaidiaje katika kuziweka katika majukwaa mbalimbali, katika mifumo kama TikTok? Je, Kiswahili kinaingizwaje humo ili wanaotumia Kiswahili pia wafaidi kutokana na haya masuala ya uchumi wa kidijitali? Unakumbuka kwamba serikali iliyopo madarakani wanasisitiza sana swala hili.
Naam.
Hata umesikia rais akisema malipo na kila kitu tuende kwenye mitandao.
Mitandao.
Sasa Kiswahili kama lugha ya taifa, kama lugha ya kitaaluma, tumeiandaaje katika kuiingiza kwa haya masuala? Wakati wa Uviko 19, nakumbuka shule nyingi zilifungwa, vyuo vikafungwa. Wanasema baniani mbaya, lakini kiatu chake dawa.
Dawa kweli.
Sasa Uviko 19 ni ugonjwa, lakini ulitusisimua kutoka usingizini. Mimi sasa hivi nina uwezo wa kufundisha madarasa yangu nikiwa nyumbani. Kwa sababu tunaenda na majira ya wakati huu. Sasa hayo ndiyo tunayajadili katika kongamano letu la MUST, kongamano la 24 la CHAKITA.
24.
Labda kuongezea tu ni kwamba sasa hivi kuna suala la afya ya akili, mental health. Sasa tunakwenda kujadiliana, je, Kiswahili kina nafasi gani? Hapa tunapoongea kuhusu Kiswahili pia tunaongea kuhusu fasihi yake. Sasa fasihi simulizi kwa mfano ina mchango gani katika kuwasaidia watu wakabiliane na haya mambo ambayo na wakabiliane nayo kidijitali? Manake kule ndiko kila mtu amehamia. Sasa lazima tufuate wateja wetu.
Amehamia pale kwa sasa.
Asante.
Kwa hivyo wateja wetu wengi sasa hivi tunawapata pale kwenye mitandao dijitali.
Ndio.
Kwa hivyo Kiswahili kitatumikaje ili kuweza kumfikia kila mmoja? Tukizungumza kuhusu makongamano haya, yanawahusu wanachama tu ama kila mmoja anaruhusiwa? Kina nani watakaokuwepo kwenye kongamano hili ambalo umelitaja ambalo litafanyika kule Masinde Muliro University?
Asante. Katika makongamano yetu hatuwaaliki tu wanachama, lakini tunaalika wanajamii, jumuiya pana inayotumia lugha ya Kiswahili. Katika kongamano hili kuna wajumbe kutoka katika nchi mbalimbali ikiwemo Uganda, Tanzania na hata nje ya Afrika, pamoja na sisi ambao ni Wakenya. Hao ni wataalamu. Katika kongamano kuna majopo pale ambapo tunawasilisha mada, tunajadili masuala fulani fulani ya kitaaluma. Lakini pia katika kongamano hili tumealika waandishi wa vitabu teule, mwandishi wa Nguu za Jadi tumemwalika Profesa Clara Mmanyi, mwandishi wa Bembea ya Maisha Daktari Timothy Arege tumemwalika kwenye kongamano hili mahususi kwa sababu tunaalika wanafunzi na walimu wa shule za upili, haswa watahiniwa wa mwaka huo ambao wanasoma vitabu hivi, na kwa hivyo tutakuwa na kipindi cha maigizo ya vitabu hivi, kisha baadaye walimu na wanafunzi watagusane na waandishi ambao wengine wanawasoma tu, hawajui kama hawa waandishi ni binadamu ama wapo wanaishi wapi, wanaongeaje.
Naam.
Kwa hivyo tutawapa fursa ya kukutana na hawa waandishi kwenye kongamano hili. Alafu mwisho, kongamano hili pia tutakuwa na nafasi maalum kwa wanafunzi wetu wazamili na wazamifu. Tutakuwa na kikao ambacho tumekiita warsha, ili hao wanafunzi wanapitia changamoto mbalimbali katika vyuo tofauti tofauti. Sasa tunawaleta pamoja, tusikilize kilio chao, alafu wapewe ushauri wa kitaaluma na maprofesa wetu wa Kiswahili. Pia tumealika vyombo vya habari, wewe ukiwemo, tunakukaribisha MUST. Tumealika kampuni za uchapishaji ambazo watakuja pia kutangaza bidhaa zao, ambapo tulisema CHAKITA kinawapatia fursa ya kutangaza mali zao.
Kwa hivyo ni kila mtu ambaye amealikwa. Na mwisho ni kwamba kongamano hili lina upekee pia kwa sababu kwa kawaida ya makongamano huwa tunaalika mtu anayeitwa mtoa makala elekezi, ambaye kwa Kiingereza wanamuita keynote speaker. Sasa huyo tumemwalika mkurugenzi wa TATAKI kutoka Tanzania, anaitwa Profesa Shan Omari. TATAKI zamani ilikuwa inaitwa TUKI.
Naam.
Kwa hivyo atakuja kujumuika nasi kutupa mtazamo wake wa masuala ya Kiswahili na uchumi wa kidijitali, mtazamo wa kimataifa. Asante.
Kwa hivyo ukizungumza kuhusu kualika, atakayefuzu kuja pale anahitaji kuwa na nini? Kuna mahitaji yoyote ili mmoja aweze kushiriki kongamano hili? Kiwango cha fedha, umezungumzia wanafunzi wanahitaji kutoa kiwango kipi kama kuna malipo, wanahabari kwa mfano, mashirika mbalimbali, wachapishaji wa vitabu, kila mmoja anahitaji kujipanga na kiwango kipi cha fedha atakapohudhuria kongamano hili.
Asante. Sasa kuna ada ya kiingilio. Wajumbe wote wanastahili kulipa shilingi 5,000. Hawa ni wahadhiri kutoka katika sehemu mbalimbali. Wanafunzi wetu wa vyuo vikuu wanatozwa shilingi 3,000. Wanafunzi wa shule za upili na walimu wao tumesema kwa sababu tumegharamika kidogo kuwasafirisha wale watakaoigiza pamoja na ni vizuri nitaje kwamba watakaoigiza ni wanafunzi wa chuo kikuu cha Maseno. Kwa hivyo pia tunakuza talanta ya uigizaji kisha waandishi. Kwa hivyo hawa wanafunzi watalipa shilingi 200 kwa kila mwanafunzi ili wahudhurie kongamano letu.
Na kama si mwanafunzi mpenzi tu wa Kiswahili, unajua pengine kongamano hili linafanyika pale Kakamega, na kuna wengi ambao watasema kwamba kwa sababu mimi ni mpenzi wa Kiswahili, mimi si mwanafunzi, mimi si mchapishaji, mimi tu ni mwananchi wa kawaida, lakini napenda Kiswahili, ningependa kuhudhuria. Kuna ada atakayoitishwa pale?
Asante. Sasa hao huwa hatuwawekei ada maalum.
Naam.
Itakwenda na hali ya mtu kwa sababu hatutaki kufungia watu katika kuhudhuria kongamano. Hawa wataalamu wanaolipishwa 5,000 ni kwa sababu watawasilisha makala, na yale makala kwa kawaida yetu kama CHAKITA yatachapishwa. Kwa hivyo unaona kuna gharama fulani ya uchapishaji. Kwa hivyo mtu mwingine yoyote ambaye atahudhuria kongamano, kwa mfano kuna mashirika ya uchapishaji, hayo huwa tunajadiliana na tunaelewana kwamba kuna kama nyie West Media mkija katika kongamano hilo tayari mmetufadhili kwa namna fulani. Kwa hivyo nyinyi tunawaweka katika kapu la wafadhili. Kwa hivyo nyinyi tayari mnaingia bila kupingwa.
Naam.
Kwa hivyo inategemea na ni nani na ni anatokea wapi na yuko katika hali ipi na atafanya nini katika kongamano.
Wapi majukumu yake pale?
Naam.
Naam, ndio swala hilo, kongamano kubwa zaidi mtazamaji, kati ya makongamano mengine anavyozungumza daktari hapa, makongamano mazito zaidi ya kuweza kukufaa wewe mtazamaji. Kwa hivyo kama wewe ni mwalimu, mwanafunzi, mpenzi wa Kiswahili, ni tarehe ngapi mwalimu?
Tarehe 7 na 8 Machi.
Tarehe 7 na 8, siku mbili katika chuo kikuu cha Masinde Muliro Kakamega. Kwa hivyo kongamano hilo basi mtazamaji litakuwa likifanyika, na kuna wengine pengine kwa sasa wanauliza tunataka kujisajili ili kuweza kuhudhuria, tunawasiliana na nani? Nataka tufungie pale, daktari uweze kutueleza kwa yule ambaye anatutizama kwa sasa, atawasiliana na nani, anahitaji kuwa na nini, atapiga simu wapi, ataelekezwa na nani, uweze kuzungumza naye daktari.
Asante. Nafikiri ili kujisajili kuwa mwanachama, wanaohitaji wanaweza kuzungumza nami kama mwenyekiti. Nambari yangu ni 0726335079.
Na hata
Utarejelea tena japo kwa lugha ambayo wengi kwa sasa unajua wanaamini zaidi lugha ya Kiingereza. Pengine utawaeleza kiutaratibu tu kwa lugha ya Kiingereza nambari yako.
0726 33 5079. Hiyo ni namba ya mwenyekiti wa CHAKITA. CHAKITA kina viongozi wengine, kuna katibu, kuna mwazini na kadhalika, lakini ukifika kwa mwenyekiti utakuwa umefika.
Kwa wale ambao wanataka kujiunga na Chama cha Kiswahili ama Chama cha Kitaifa cha Kiswahili, na tukiangazia kongamano, kuna wengi ambao wanataka kuhudhuria kongamano na wanataka kujipanga mapema. Umetaja ada shilingi 200 kwa kila mwanafunzi, na kuna walimu najua wengi wanatutizama kwa hivi sasa. Kwa hivyo waelekeze wakitaka kulipia wanapaswa kufanya hivyo hadi lini? Kwa sababu unajua kwamba lazima vile vile kuna utaratibu fulani, mjipange hadi lini na watamfikia nani ili waweze kufanikisha malipo hayo.
Asante. Tumeandika barua ya kualika walimu na wanafunzi wa shule za upili, na barua hiyo imesambazwa katika kumbi zetu za Kulikoni, WhatsApp. Lakini pia katika barua hiyo tumeomba kwamba wanaodhamiria kuhudhuria kongamano hili, haswa wanafunzi wa shule za upili na walimu, wawasiliane nami kufikia tarehe 29 mwezi huu, ili tuwaweke kwenye mipango yetu ya kuandaa kongamano letu vizuri zaidi.
Kwa hivyo watumie nambari yako ya simu tu kuwasiliana nawe.
Ndio.
Naam, ndivyo hivyo mtazamaji, umeelezwa kinagaubaga kwamba barabara zote zinaelekea katika Chuo Kikuu cha Masinde Muliro Kakamega, kwa kongamano kubwa zaidi la Kiswahili ambalo litakuwa likifanyika mwezi kesho. Kwa hivyo hakikisha kwamba unahudhuria. Mwanafunzi, nafasi yako basi ya kuweza kubobea na kuweza kukutana moja kwa moja na waandishi wa vitabu mbalimbali vinavyotainiwa katika shule za upili, na vile vile upate nafasi ya kupata maigizo ya aina yake wakati huo, mtazamaji wangu. Na unaweza kuuliza swali kwa nambari ambazo umepewa na daktari, na vile vile unaweza kuwasiliana nasi hapa kama kuna swali ambalo unahisi kwamba unataka kumfikishia daktari, basi 071 05780844, na bila shaka mtazamaji utakuwa unapata nafasi ya kuliuliza swali lako. Baada ya kuangazia hayo ya makongamano na kongamano la sasa ambalo linaandaliwa, daktari, nataka tuangazie swala jingine tofauti, Kiswahili katika taifa letu la Kenya. Hadi kufikia sasa daktari, kwa mtazamo wako, hali ya Kiswahili nchini Kenya inakuridhisha?
Asante. Asante ndugu yangu. Hali ya Kiswahili nchini Kenya, mimi napenda kusema kwamba hali ni nzuri, lakini sio nzuri sana. Tuko safarini, lakini safari hii inaridhisha kwa kiwango fulani, lakini tuna mengi zaidi ya kuyafanya. Kwa mfano, ninafurahi kwamba katika vyuo vyetu vikuu lugha ya Kiswahili inafundishwa. Manake hiyo ni kati ya mikakati ambayo inatumiwa katika kukuza na kuendeleza lugha yoyote ile. Pia ninafurahi kwamba kuna baadhi ya vyuo vikuu katika nchi yetu ya Kenya ambavyo vimetenga idara mahususi zinazojihusisha na lugha ya Kiswahili. Vyuo kama Chuo Kikuu cha Nairobi, Chuo Kikuu cha Kenyatta, Chuo Kikuu cha Moi, Chuo Kikuu cha Kibabii na vingine.
Naam.
Idara mahususi kwa ajili ya Kiswahili. Na hilo tunapongeza viongozi wa vyuo vyetu. Pili, kwa mfano katika Chuo Kikuu cha Kibabii, wanafunzi wanaosomea shahada ya ualimu, sanaa, Bachelor of Education Arts, utagundua kwamba wengi wao wanasoma Kiswahili. Kwa mfano sasa hivi mwaka wa kwanza nina wanafunzi zaidi ya 350 mwaka wa kwanza tu ambao wanasoma Kiswahili, wanabobea katika hii lugha yetu ya Kiswahili. Kwa hivyo katika kiwango hicho nasema tumepiga hatua nzuri, na nafikiri tukiendelea hivyo mambo yatakuwa sawa, kwa sababu kitu muhimu ni tuwe na wataalamu wa kutosha watakaotusaidia kwenda kule mashinani katika kufundisha Kiswahili lugha yetu ya taifa. Tukija kwenye vyombo vya habari, tutagundua kwamba ninyi mkiwemo kama West Media, vyombo vingi vya habari zikiwemo redio, asilimia kubwa ya FM stations zinatumia lugha ya Kiswahili. Kwa hakika siku hizi unashindwa uchague gani. Hata leo Jumamosi utagundua kwamba kuna station za kutosha, idhaa ambazo leo zinazungumza mambo ya Kiswahili.
Kiswahili lugha, ukuzaji wa lugha ya Kiswahili.
Ndio. Kwa hivyo hili linaridhisha sana. Tukienda kwenye bunge na hata mahakama, Kiswahili kimeanza kupenyeza, kinaanza kutumiwa, isipokuwa labda niseme pia kuhusiana na changamoto nikienda ama nitakuja
Tutaangazia changamoto baadaye.
baadaye.
Naam.
Sasa wabunge wetu, Chama cha Kiswahili cha Taifa kilishiriki katika kutafsiri zile kanuni za kudumu za bunge. Kwa hivyo kuna nakala ya Kiswahili ambayo wabunge wetu wengine wana matatizo kidogo ya kutumia lugha ya Kiswahili, lakini tumepiga hatua. Ukiona kwa mfano rais, marais wote ambao wamekuwepo katika hotuba zao, ukiangalia kwa makini sana, wanatumia lugha ya Kiswahili haswa wanapotaka kuzungumza na mwananchi, kwa sababu hiyo ndiyo lugha ambayo inaeleweka na kwa hivyo kwa ujumla ninafurahia yale ambayo tunayatekeleza kama taifa.
Kwa hivyo hatua kubwa imepigwa ili kuweza kuhakikisha kwamba Kiswahili kinakuwa. Nimeangalia kwenye mtihani wa kitaifa wa mwaka jana, lugha sasa mwanafunzi, lugha ambayo mwanafunzi angeandikisha kwayo matokeo bora ndo lugha ambayo ingechukuliwa kumpa mwanafunzi alama. Kwa hivyo wanafunzi wengi walivuma kwenye somo la Kiswahili ikilinganishwa na somo la Kiingereza. Tuje pale, ni kipi ambacho kinalemaza juhudi za ukuaji wa Kiswahili haswa humu nchini?
Asante.
Naam.
Sasa kwa muda mrefu nchi yetu ya Kenya inajihusisha zaidi na Kiingereza.
Naam.
Na hii ni lugha ya mkoloni. Na nafikiri tuliaminishwa kwamba ukitaka milango ifunguke, milango yoyote ile, lazima uwe na ufasaha katika lugha ya Kiingereza. Na ikilinganishwa na Kiswahili, watu wengine wanafikiria kwamba anayezungumza Kiswahili yule ni mtu wa hadhi ya chini, huyo ni mtu muhuni muhuni.
Naam.
Utasikia watu wanakwambia, bwana wewe wacha Uswahili bwana, kwamba mbali, kwa maana ya ukora ukora fulani.
Peleka Uswahili wako mbali. Naam.
Lakini kasumba hiyo nafikiri inatokana na ukolonishaji wa fikra zetu. Tukafikiria kwamba ugeni ndio uzuri zaidi kuliko Uafrika, na hapo ndipo tunapata shida. Ukienda bungeni, wabunge wanaozungumza kwa Kiswahili ni wachache, wala ambao wanakimudu. Sasa kuna wakati mwaka jana walisema wajadiliane kwa Kiswahili, na kikawa ni kikao cha mzaha mzaha, yani hatujadili masuala nyeti ya kitaifa, lakini ni kucheza cheza tu ili tuchekeshe watu na kadhalika. Kwa hivyo hiyo ni changamoto, kwa sababu kama viongozi wetu hawajadhamini lugha yetu ya Kiswahili, sisi tutaiga yale ambayo wanayafanya. Alafu swala la linalofuata ni kwamba ukiangalia magazeti isipokuwa yanafifia, hata wataalamu walimu wa Kiswahili akikwenda kununua gazeti ananunua Daily Nation, lakini Taifa Leo sio wengi wanaonunua, na ndio maana Taifa Leo hata ukiangalia kiwango chake ni gazeti kadogo, kwa sababu wasomaji hawapo, wasomaji ni wachache. Kwa hivyo kikubwa zaidi ni ile kasumba ambayo tunayo, na ni vizuri kasumba hiyo tuiondoe ili tuseme mambo yetu kwa lugha yetu na tutaeleweka vizuri zaidi. Ukiangalia Nchi zote ulimwenguni ambazo zimeendelea, nchi hizo zinatumia lugha zao. Hata tunauziwa simu kutoka China, hata hujui wameweka ndani mule lugha yao.
Gari vile vile utapata lugha yao.
Ndio, hata gari
Kwa hivyo tunapambana kujifunza lugha ya pale pengine kwenye mataifa hayo ya kule nje.
yao ndio. Ndio. Kwa hivyo kuna hizo changamoto nyingi tu ambazo, lakini tuna imani kwamba Mungu atatusaidia katika kushughulikia masuala ya Kiswahili.
Na chama cha kitaifa cha Kiswahili, kuna swala ambalo mmoja wa watazamaji analituma hapa, anasema mahojiano mengi yanaangaziwa kwa lugha ya Kiswahili, haswa yale mahojiano ya kuwapata pengine majaji kwa mfano na wafanyikazi mbalimbali serikalini. Mahojiano mengi tukiyatazama pale kwenye runinga ni mahojiano ambayo yanafanikishwa tu kwa lugha ya Kiingereza. Ni lazima na nishati yafanikishwe kwa lugha ya Kiingereza. Inamaanisha nini hapa kwamba hatujafikia kiwango cha kuweza kuyafanikisha mahojiano ya kumpata mfanyikazi pengine wa serikali, majaji na kadhalika kwa lugha ya Kiswahili, ama uwezo huo upo ni Wakenya tu ama wanaofanya ama kufanikisha mahojiano hayo wamechukua mkondo huo?
Nafikiri ni hiyo hiyo kasumba, na pia kuna hili swala la sera ya lugha ambalo limeegemezwa kwenye ukoloni kwamba Kiingereza ndiyo lugha inayotambulika.
Naam.
Licha ya kuwa nilisema kwamba Kiswahili ni lugha rasmi ya kwanza katika katiba.
Ya taifa.
Sasa utekelezaji, sisi wa Kenya tuna mazoea ya kuibuka na sheria nzuri sana.
Naam.
Nzuri, lakini tatizo ni utekelezaji.
Kutekeleza. Naam.
Kuna wakati walikuwa wamesema ili uwe mbunge ni vizuri uwe na cheti cha kuonyesha kwamba unamudu lugha hizi mbili, Kiingereza na Kiswahili. Utekelezaji, wabunge wenyewe wanaounda sheria wanaivunja. Kuna wakati tume ya Koech ilipendekeza kwamba wanafunzi wote wa chuo kikuu wafundishwe kozi moja tu katika nyanja zote, wafundishwe kozi moja ambayo inaitwa stadi za mawasiliano katika lugha ya Kiswahili. Ndipo sasa, kwa sababu wewe ukiwa wakili kwa mfano, umefundishwa uwakili katika Kiingereza, lakini watu unaotangamana nao, wewe ni wakili, wewe si Mbukusu, na unataka kuwakilisha Mbukusu kotini, mtakutana kwa kutumia lugha ya Kiswahili.
Naam.
Sasa ni vizuri huyu wakili apewe stadi za kuwasiliana kwa kutumia lugha ya Kiswahili, ili hata muuguzi, ili zile huduma anazompa yule muuguzi azitoe kwa lugha inayoeleweka, anaielewa yeye na yule ambaye anapata zile huduma. Kwa hivyo hapo kwenye mahojiano tutafika hapo tu iwapo tutatekeleza sheria ambazo zimewekwa. Kwa sababu sasa kama wewe utanilazimisha unihoji kwa Kiswahili na hakuna ulazima wa kusoma Kiswahili mahali popote, sasa nitasema umenionea.
Umenidhulumu.
Ndio. Naam.
Athari za lugha ya kwanza, lugha ya mama vile vile inatajwa kuwa changamoto kuu inayoathiri ukuaji wa Kiswahili. Na hapa basi mwalimu ana jukumu kubwa. Tuangazie walimu wetu wa shule za msingi, wana majukumu makubwa ya kuwalea wale wapenzi wa Kiswahili. Je, mwalimu ana jukumu lipi la kuhakikisha kwamba Kiswahili kinakuwa? Tukianza na wale walimu wa chekechea kwa mfano, na tukizungumza kuhusu chekechea, athari za lugha ya kwanza, lugha ya nyumbani, lugha ya mama, sasa tunaipata pale. Kuna wengi umezungumzia, pengine ni Mbukusu atakueleza kwamba ili nimuelewe mtu, wacha niwasiliana naye kwanza kwa kutumia lugha ya nyumbani, ndiposa niweze kuwasilisha hoja zake kwa kutumia lugha ya Kiingereza. Tuzungumzie mwalimu ana jukumu lipi haswa hapa kukuza Kiswahili?
Asante, asante. Sasa katika hilo ni swala la watu wanaoshughulikia masuala ya esimu, upataji na ujifunzaji lugha.
Naam.
Lugha unayoipata ni lugha ile ya kwanza ambayo imo katika mazingira uliozaliwa ndani yake.
Sasa mimi binafsi huwa nasema tusiangalie uhasi wa lugha ya kwanza. Manake hiyo ndiyo lugha ambayo mtu amejifunza kwanza. Sasa tutumie hayo maarifa katika kumleta katika lugha ya pili anayojifunza ambayo ni Kiswahili. Binafsi mimi sioni kama katika idara yangu ya Kiswahili inaitwa idara ya Kiswahili na lugha nyingine za Kiafrika. Ukija pale tunapofundisha kwa mfano mofolojia ya Kiswahili, hatujikiti tu katika Kiswahili, lakini pia tunaingia katika lugha zetu za Kiafrika na kuwaonyesha wanafunzi kwamba sasa umeelewa hiki, sasa haya maarifa ukihamishia huku yatakuwa hivi. Lakini kumbuka kwamba lugha hizi mbili labda hazifanani, hazipo katika familia moja, na kwa hivyo sheria zake ziko hivi. Kwa hivyo ni vizuri walimu wetu hata ukiangalia mtaala mpya huu wa umilisi, wameibuka na kitu kinachoitwa lugha asili, indigenous languages, ambazo zinastahili kufundishwa. Sasa tunaanza kurudi nyumbani polepole. Lakini sasa turudi nyumbani tukimtanguliza mwanambee, mtoto wetu wa kwanza ambaye ni Kiswahili.
Kiswahili
Kiswahili kimeandikiwa vitabu vingi, kitatusaidia katika kukuza hizi lugha nyinginezo. Kwa hivyo mimi sioni kama kuna tatizo. Walimu wameandaliwa kutofautisha hivyo vitu viwili, upataji lugha na ujifunzaji lugha, na una miaka yake kwamba huwezi ukambabaisha mtoto wa PP1 na malugha nyingi, utakuwa unamchanganya. Kwa hivyo tukifuata huo utaratibu nafikiri mambo yatakuwa sawa. Tunatumia tulicho nacho katika kupata tusicho nacho. Maarifa ya Kibukusu, nikishaelewa kwamba kumbe Kibukusu Kibantu, Kiswahili Kibantu, lakini sasa nitaelewa kumbe katika Kiswahili nitasema naomba na sio nisaidieko, sababu ile ko katika Kibukusu ni neno linalotumiwa
kubembeleza.
ni kama unaomba hivi, unanyenyekea.
Ehe, naam.
Sasa ukishaelewa kwamba kumbe kuna tofauti kidogo kati ya lugha hizi mbili, mambo yatakuwa sawa.
Kuna tofauti kati ya nipeeko na naomba, yote ni mamoja, lakini lugha tofauti.
Lugha tofauti. Naam.
Ndivyo. Kuna hili swala mwalimu, pengine tunapotamatisha tunazo dakika 5 hivi ili tukuweza kutamatisha. Katika shule nyingi kwa sasa kuna sera kwamba Kiswahili kinatumika kwa siku moja tu kila juma, na mwanafunzi atakayepatikana akizungumza Kiswahili kwa mfano kama sio ndani ya hiyo siku moja ataadhibiwa vikali. Na kuna walimu wetu pale. Je, kwanza kabisa unalizungumzia vipi sera hii ama unaizungumzia vipi sera hii, na tufanyeje kama walimu kama tuna nia ya kuweza kukuza Kiswahili, wapenzi wa Kiswahili, wanafunzi, wazazi, kuhusiana na sera hii ambayo sasa tunaipata katika shule nyingi tu nchini?
Asante. Nafikiri kwanza kabisa tatizo hilo linatoka juu, kama nilivyosema, sera ya lugha, kwamba ukiangalia kwenye mtaala utakuta kwamba Kiswahili kama somo kimepewa nafasi ndogo. Vipindi vya Kiswahili ni vichache ikilinganishwa na vipindi vya Kiingereza. Na hili tumepiga kelele sana, hata tumeandika barua ya kulalamika kupitia kwa seneta wangu wa Bungoma ambaye ni mmoja kati ya wanakamati katika kamati ya elimu. Tumelalamika kwamba kwa sababu tukianzia hapo juu, iwe ni kama ni vipindi vitano vitano, basi tutakuwa tunaanza kukipa Kiswahili nafasi yake. Sasa utakuta kwamba shule nyingi zikiheshimu ile sera iliyowekwa zinapatia Kiingereza nafasi ya kwanza. Hata nimesikia wazazi wengine mtaala wa umilisi CBC walipoanzisha hizi lugha za asili, nakuta mzazi anasema yani mimi nilipe karo mtoto wangu aenda afundishwe Kiteso.
Kama Kiteso kinafundishwa katika shule hiyo, mimi nahamisha mtoto wangu.
Naam.
Mimi silipi mtoto aenda asome Kiteso.
Kiteso, naam.
Sasa hiyo kasumba ndio inatusumbua kwamba sasa unakuta katika shule nyingi wanasema unaongea Kiingereza siku 4, alafu unaongea Kiswahili siku moja.
Nne na Kiswahili siku moja.
Na hata hiyo siku ya Kiswahili hiyo hawaongei Kiswahili. Ni mkorogo fulani wa yani hapo ni siku ya kujiachia.
Sasa lugha ya nyumbani vile vile inakubalika.
Sasa tumetoka kwenye sheria, sasa tumejiachia Ijumaa, tunakaribia kwenda weekend. Unaona? Sasa tukianza pale juu, kwa sababu mahitaji pia wanafunzi ya wazazi yanasukuma shule kwamba nataka mtoto wangu akirudi nyumbani aongee Kiingereza.
Naam.
Hata wazazi wengine, mtoto akifika nyumbani akitamka neno la Kiswahili anaadhibiwa, hali hapewi chakula siku hiyo, au lugha ya mama. Sasa hapo ndipo tunapotea, na hizi sera zinastahili kubadilishwa ili Kiswahili kipewe nafasi yake.
Naam.
Unajua tunawatesa sana watoto wetu. Anafikiria kwanza katika Kiteso, ahamie kwenye Kiswahili kidogo, alafu sasa hoja hiyo haitoi kwa Kiingereza. Na ndio maana tukiendelea hivyo tunaendelea kulemaza maendeleo ya nchi.
Naam.
Kwa sababu lugha ndicho kifaa kinachoendesha maendeleo ya nchi.
Ya nchi kweli.
Sasa kama tunawaambia watu, ndio maana sisi tunangoja tu. Watu wengine wanafikiria kwa Kichina, wanaibuka na vitu vizuri vizuri, sisi bado tunang'ang'ana, tumefikiria kwa Kibukusu, Kiswahili kidogo, kwa Kiingereza. Siku zote tutakuwa nyuma.
Naam.
Kwa hivyo ni vizuri tubadilishe. Tujiamini kwamba maarifa asili, lugha asili zinatosha kabisa katika kuzungumzia mambo yote. Nilikupa mfano wa ili swala la udhibiti wa chakula, food security.
Naam.
Watu wanafikiria kwamba food security haiwezi ikazungumziwa katika lugha ya Kibukusu. Wakati Wabukusu na maarifa yao ya asili watakueleza, utashangaa, sawa na lugha ya Kiswahili. Kwa hivyo tubadilishe hali hiyo ili Kiswahili kipewe nafasi yake, lugha za asili zipewe nafasi yake, maarifa asili yapewe nafasi yake.
Nafasi.
Na ukiwa makini utagundua kwamba huko ndiko tunaenda. Hata wazungu wenyewe wameanza kutuambia sasa, achana na dawa hii tuliyowaletea, rudini kwenye mitishamba.
Miti shamba.
Anakuambia sijui mti gani unatibu sijui nini, wakati mti huo sisi tulikuwa nao na ni kama tumeambiwa tukaaminishwa kwamba mti huo haufai, lakini huko ndiko tunarudi. Naam,
Swala la mwisho la kuangazia, kubuniwa kwa Baraza la Kiswahili Kenya, kutakuwa na athari zozote kukuza lugha na pengine matumizi yake? Na swala hili naliangazia kwa sababu ya waandishi wengi ambao kwa sasa ni waandishi ambao hawajabobea. Kila mmoja sasa hivi utajikuta kwamba ni mwandishi, na ukiangalia vitabu ambavyo vinaandikwa kwa hivi sasa vinawafikia wanafunzi wetu, kimeandikwa kwa kutumia Kiswahili ambacho ni Kiswahili duni, Kiswahili ambacho kimekorogwa, Kiswahili ambacho kimedunishwa, na wanafunzi wetu basi wanavikumbatia vitabu hivi, wanavisoma vitabu hivi. Na umezungumzia vile vile kuhusiana na matumizi na pengine majadiliano mengi ambayo yanaendelea kwa hivi sasa, maigizo mengi ambayo, vipindi mbalimbali kwenye redio, vipindi mbalimbali kwenye televisheni, kwamba tunazungumza lugha ya kuboronga boronga tu. Umezungumzia vile vile kuhusu viongozi mbalimbali wa kisiasa. Ukimsikiza rais anavyozungumza, pengine kuna lugha ambayo anazungumza si Kiswahili fasaha, sio Kiswahili kizuri. Kwa hivyo chama hichi kinafanya nini kuhakikisha kwamba hao waandishi ambao hawajabobea vitabu vyao haviwafikii wanafunzi na kuathiri, au pengine viongozi wetu ambao wanazungumza lugha ya lugha tu finyu, lugha hafifu tu, hawaathiri wanafunzi wanapojiandaa kuwa bora zaidi kwenye lugha ya Kiswahili?
asante. Nafikiri hilo muhimu sana, Baraza la Kiswahili ambalo kifupi chake ni BAKIKE.
Naam. Naam.
Haya ni maafikiano yaliyoafikiwa kati ya marais wa Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Na ni aibu kubwa kwamba nchi yetu ya Kenya haijaunda baraza la Kiswahili. Maana wenzetu Tanzania wana mabaraza mawili, la Zanzibar na la bara. Na juhudi zimepigwa. Sisi kama CHAKITA tumepiga kelele na tutazidi kuhimiza serikali iliyopo mamlakani, kwa sababu mswada huo ulipitishwa bungeni, umepitishwa katika baraza la mawaziri. Sasa kilichobaki ni utekelezaji. Na kwa hivyo tunaomba serikali yetu kupitia kwa wizara husika tuunde baraza. Baraza litakuja na manufaa mengi sana. Kwanza, baraza jukumu lake, kwa sababu litakuwa ni baraza ambalo linatambulika kikatiba, na kwa hivyo litadhibiti, kitu cha kwanza, litadhibiti uundaji na matumizi ya istilahi. Unaona Tanzania kitu kikiibuka, kwa mfano COVID-19, hiyo ni kazi ya baraza.
Naam.
Sio kuachia kila kituo cha runinga na redio na watangazaji ambao wengine wao sio wataalamu wa Kiswahili, lakini wanastahili kuwasiliana na watu.
Naam.
Ni swala ambalo lazima waliwasilishe kwa haraka.
Kweli.
Sasa unakuta kwamba kila idhaa inaibuka na istilahi yake. Sasa baraza kazi yake itakuwa ni kuratibu na kudhibiti uundaji na usambazaji wa istilahi, ili tusiseme Facebook inaitwaje.
Silahi. Naam.
Kila mtu ana istilahi yake. Wengine wanasema uso kitabu kwa sababu unatakana kuwasiliana na watu.
Na mwenzako, naam.
Wengine nimesikia wanasema food security ni usalama wa chakula. Sasa chakula kitakuwaje na usalama? Lakini tumeacha ni kama ulimwengu huria, na hapo ndipo tunaharibu Kiswahili. Jambo la pili ambalo baraza, nimesikia kwa mfano watu wanafanya tafsiri za ajabu ajabu. Hiyo ni kazi ya baraza, kwamba tutafsirije istilahi fulani na tunaitafsiri kwa kuzingatia vipengele gani. Nimesikia watu wanasema siku hizi, sema tunamshukuru fulani kwa kusimama na sisi. Sasa hiyo ni tafsiri tenge ya neno standing with us.
Standing with us. Ehe.
Lakini katika Kiswahili kuna neno nzuri tu, tunamshukuru fulani kwa kutuauni.
Naam.
Unaona, hata limeingia katika Kibukusu. Fulani kemilene nasi. Unaona? Wakati katika lugha hiyo kuna istilahi mwafaka ambayo inastahili kutumiwa, huhundila ma. Unaona?
Ehe.
Lakini sasa hatujadhibiti tafsiri. Kila mtu anafanya anavyopenda. Kwa hivyo baraza litatusaidia sana katika kunyosha, kama ni mtaala, taasisi ya ukuzaji wa mitaala yani KICD itauliza baraza, Kiswahili tukiratibu vipi katika kiwango hiki, tufundishe hadi wapi na kadhalika. Kwa hivyo naomba sana baraza liundwe.
Kwa hivyo
Liundwe leo hata sio kesho.
liundwe leo hata sio kesho. Kwa hivyo wale waandishi sasa pia watadhibitiwa.
Naam. Watadhibitiwa kwa sababu vile vitabu vitapitia barazani. Kama ni vitabu vya kiada vitapitia barazani. Sasa hivi ni kila mtu ako katika soko huru, unaandika unavyotaka. Watu wengine wanaandika hata vitabu vigumu, yaani wanafikiria kwamba Kiswahili ili ukuwe mtaalamu wa Kiswahili unabwaga istilahi na methali na misemo zimefuatana katika sentensi.
Tanakali za sauti.
Sasa hayo sio mawasiliano, kwa sababu lugha ni mawasiliano, sio ubabe wa mimi ninajua istilahi zipi, na kwa hivyo tunatinga mawasiliano. Kwa hivyo baraza litatusaidia sana katika kunyosha hayo mambo yote. Naam.
Najua weekend kesho Jumamosi ijayo utakuwa bado papa hapa. Kuna mengi ambayo tutakuwa tukiyajadili kwenye kipindi hicho cha Dawati la Lugha awamu ya kwanza. Pengine la mwisho kutoka kwako tunapotamatisha daktari.
Asante. Kwanza nawashukuru watazamaji Na idhaa hii kwa kunipa nafasi ya kuzungumza kuhusu lugha yetu ya Kiswahili. Na wakaribisheni nyote katika kongamano letu la CHAKITA, kongamano la 24 katika chuo kikuu cha Masinde Muliro. Nitaje tu kwamba kongamano hilo pia tumealika governor wa gatuzi la Kakamega ambaye tunamtarajia awe mgeni rasmi wa kufungua kongamano, pamoja na viongozi wakuu wa chuo kikuu cha Masinde Muliro akiwemo makamu mkuu wa chuo Profesa Shibairo ambao watakuwepo. Kwa hivyo nawakaribisha sana na ninaomba sana tuungane katika kutetea lugha yetu ya Kiswahili. Lugha ya Kiswahili binafsi imenisaidia. Mimi binafsi nimeoa mke mzuri kwa sababu ya Kiswahili. Sidhani kama bila Kiswahili ningekuwa nimepata watoto wazuri, nimepata kazi, nimekuja hapa kwa sababu ya Kiswahili. Kwa hivyo Kiswahili ni lugha ambayo ina fursa nyingi, ambayo inakuwezesha kufanya mambo yoyote ambayo unataka kuyafanya. Asante.
Asante sana daktari kwa kuchukua ama kutenga muda wako kufika hapa, na tumejifunza mengi. Weekend kesho atakuwepo hapa daktari, bado tujadili masuala mengi tu, tutazungumzia bado ile kongamano. Kama kuna swali ambalo utauliza utapata nafasi ya kujibiwa. Awamu ya kwanza kipindi chako cha Dawati la Lugha tunatamatishia hapo. Tupatane baada ya muda usio mrefu kwenye awamu ya pili, mtazamaji.
Asante.
Taifa,